A A A A, majina A.
A. A for A for A for
Apple, Angel, angalia
A for
anayemnyakua mtu.
Lakini naogopa sana A ikiwa for achari. Achari ni noma.
Achari ni hatari. Sasa hizo A hizo zina mabalaa.
Lakini naogopa sana A kwa mtu ikawa kama vile mtu fulani alilia alilia.
Na A, majina ya A, nikupe siri ya majina ya A.
Eh.
Majina ya A yanakuwa na mafanikio hata kama kuna sehemu kuna ugumu kiasi gani.
Ah.
Weka misumari, karoge, nenda kwa mganga gani, lakini
Ah. Ah! Nilisahau bwana kama naye ni A pia.
ndo nakwambia, yani kivyovyote
Eh. Mnaanziwa na herufi A, saruti kwenu.
ya mtupe saruti ya maana sana sana
Eh. Mko vizuri. Nasikia pia kina A kwenye mahusiano wako vizuri.
sana, tuko vizuri
Wanapenda, mimi najua. Ndugu yangu, mimi nashuhudia.
kila sehemu tuko vizuri.
Mimi nashuhudia.
Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table. Mimi naitwa W13.
Yep. It's a girl Sammy Baby in the house.
Hope uko vizuri kinoma noma, na usha subscribe na kufanya nini?
Na kubonyeza alama ya kengele.
Kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Of course tuko na maombea kama yote, magossip mengi sana leo.
Yep. Tunaona kama vile muda usiende sana.
Bana.
Jambo likachuja, nikasema ndugu yangu vipi mwana chelewa huyu.
Inabidi tufanye vitu haraka haraka, vijembe vya moto, vipaa nini sana.
Haraka haraka. Vita ni mbichi. Ukisikia vita ni vita mura. Vita ni mbichi ndugu yangu.
Ndo hii hapa sasa ambayo tuko nayo leo bana. Ukiongelea ndoa ambazo zinapigwa misumari, atuachani kisa ujinga, panachimbika.
Kichezewa ukimaliza kwenda. Kisa ujinga na nikikukuta naye patachimbika.
Unaweza kukichimba kweli?
Nitakutia makofi.
Kukichimba maana unaposema panachimbika, unaweza kukichimba kweli?
Wengine ni mdomoni tu.
Unaweza kupachimba vizuri? Maana kuna watu sasa sijui ni kivipi, maana watu wengi wanataka kusikia hichi kitu tunakiweka vipi, lakini iko hivi, iko hivi. Taarifa ambayo nakwenda kuisema Sami hapa, maana mimi nikisemaga naambiwa oh, wewe timu fulani kuna mtu umpendi.
Naam.
Sasa Sami, wewe ongea, ambao unawateteaga wewe ongea.
Basi sawa, ndoa bado bichi na bwana bibi harusi bado mbichi kabisa, na mimi naamini yuko katika kutetea ndoa yake. Wewe unaambiwa bwana cha kwako kilinde bwana, abiria chunga mzigo wako. Sio kumfuata studio tu, lakini hata kwenye simu zake pia. Sio unaelewa vizuri. Siku tulisema cheating is cheating. Hata kwenye simu mume wako anaweza kukucheat vizuri tu. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile session ya kumfuatilia mwanaume studio, sasa ni kwenye simu.
Okay.
Bwana, taarifa ni kwamba bibie Zuhura Othman aka Zuchu ama Mrs Diamond, Simba la Masimba Dangote, mkwe kipenzi wa Madangote,
Kweli kipenzi, twende. Twende.
bwana ameonesha kukerwa ama kuchukizwa, yani kimemfika hapa na tabia ya mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye jina lake kamili ama rasmi hatujalijua, lakini herufi inaanzia na A. Sasa wewe Aisha, wewe Amina, wewe Ashura,
A, A kama A.
wewe Ashanti, we Ana Maria ama Abigail Chams.
Abigail ana mambo bwana.
Kumpigia simu za usiku mume wa mtu usiku wa manane. Naomba nisome kitu ambacho bibie Zuchu alikiposti kwenye Insta story yake.
Twende, twende. Ameandika nini Zuchu? KK.
Ehe, Zuchu bwana, kuna ujumbe ama jumbe mbili ambazo alizipost kwenye Insta story yake. Sawa?
Ndio.
Kwanza akasema hivi, I just don't sawa, ngoja nishike simu.
Umekula? Umekula kwanza. Sababu hizo usije hapa. Twende.
Adabu ni kizungu hiki.
Twende, twende.
I just don't understand why someone would call a married man usiku wa manane, like very late in the night. Don't you know he has a wife? Na alama za kuuliza nyingi.
Okay.
Lakini pia akasema if you know your name starts with A, I see your calls, stop calling my husband. Akaweka na zile emoji za
Kwanza kabla tujaendelea, hiyo English ni preform 1. Yaani kila mtu anaielewa. Yaani English ya preform 1.
I just don't understand why someone would call a married man usiku wa manane, like very late in the night. Don't you know he has a wife?
If you know your name starts with A, I see your call. Stop calling my husband. Hapa kuna haja ya kutafsiri.
Acha kumpigia mume wangu usiku.
Kama unajijua jina lako linaanziwa na
Jina lako linaanza na A. Adabu. Sukari ya warembo.
Ali.
Ali. Ali. Sasa tuliweke wazi hili jambo. Kwanza kabla hatujafika kwa huyo mtu ambaye anashukiwa kuwa ndiye ambaye anapiga simu.
Yeah.
Siku zote mtu anayekuzidi kete ukashindwa kuwasiliana, kucommunicate na mpenzi wako, mume wako, halali yako, tamu yako, keki yako, sukari yako, sukari nguru, asali, ukashindwa kuongea naye na mkamaliza, maana yake hivyo vitu vinaendelea na unaviona.
Sukari nguru. Yes. Ndio.
Lakini pia isitoshe tu unaviona na kuviangalia, wewe pia mwanamke ukishaona mpaka unakuja kumface, unataka kumtaja jina mwanamke ambaye anamsumbua mpenzi wako, maanake mpenzi wako unajua kabisa ni dhaifu kwa huyo mtu.
Ndio.
Yani hajiwezi.
Kwa hiyo unaishi kwa pressure.
Kwa pressure.
Pressure ya nini? Pressure ya nini?
Ndio hicho.
Nini maana yake?
Sasa Zuchu kashindwa kujizuia na kuvumilia baada ya kuona matukio yamekuwa ni mengi sana.
Kama ilivyokuwa kwa bibi Rita.
Kama kwa Rita. Sasa Rita, unaona kama Rita alipigwa kibesi. Ole wako marufuku. Mwisho hapo akapelekwa dada watu kituo cha polisi, katulia.
Heshimu mipaka yako.
Sasa hivi hata kama kuna issues zinaendelea, lakini hazi expose tena, hazitangazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hii ya sasa hivi inaonekana huyo mtu yupo karibu sana Diamond. Diamond inaonekana akiwa anaenda sehemu, huyo mtu anaona naye mara kwa mara, na ndio maana simu haziishi, message nini hazikati, hawa wanaonana mara kwa mara. Sasa ni nani? Ndio hapo sasa, ngoja mimi
Nipe vya moto.
Wewe mwenyewe unavyo. Sema unataka mimi niongee.
Tuanze.
Ni
Tuanze.
Tutataja jina kwa pamoja.
Kwani shida iko wapi?
Basi 1 3.
2 3.
Mbona utaji?
Anayeshukiwa. Si ndio? Kwani iko wazi, hakuna siri. 1 2 3. Aaliyah. Mtangazaji.
Mfanyakazi. Mfanyakazi wa mume wake na Zuchu. Yaani haya masuala ya wafanyakazi haya. Kwa hiyo Aaliyah ndio anapiga simu za usiku.
Sisi hatuna uhakika, ila anashukiwa.
Anashukiwa.
Watu wanamshuku.
Lakini pia Aaliyah inasemekana alikuwa
Kuna kipindi bifu lilikuwa la moto sana, kiasi kwamba ikasemekana hata Aaliyah kwamba hata pale kazini aka quit.
Aka stop pap.
Shida nini? Watu wanasema oh, yeye na Zuchu mambo hayako vizuri. Sababu ya nani? Sababu ya bwana boss. Bwana mkubwa, sio vizuri. Ikaenda tukaona kama mambo yamekaa vizuri mpaka Aaliyah akarudi kazini, mpaka akawa anafanya interview na Zuchu anacheka vizuri. Sasa hivi baada ya Zuchu kutoa huu ujumbe, japo Zuchu hajamtaja jina kamili, kasema tu unayeanziwa na A. Lakini sasa hivi pita kila sehemu, peji zote zimechafuka kwa picha ya nani? Ya Aaliyah. Kwa sababu watu wakikumbuka matukio ya nyuma kwamba hawa watu hawakuwa sawa kwa sababu ya issue hii hii. Sio ndio vizuri. Halafu baada ya hiyo posti kupostiwa, sio ndio vizuri. Ndio maana sasa watu wanazidi kuunganisha doti na kusema kwamba labda huenda kweli ni huyu. Sawa. Baada ya muda mfupi hii posti ya Zuchu kusambaa mitandaoni, baadaye ikasambaa, ikaonekana post nyingine ya Aaliyah. Ameposti pia kwenye Insta story yake. Ameweka kopa lenye, yani mchoro wa kopa ambao umezungukwa na pesa aina ya dola. Sio vizuri.
Upendo na fedha.
Alafu akaandika my heartbeat 24/7. Watu wakaisema kwamba wale wambea wakaunganisha doti kwamba tuseme sisi wambea kwamba amemjibu nani? Amemjibu mama wa Makonzi ambaye ni Zuchu. Kwa my heartbeat, moyo wangu unadunda muda wote 24/7.
Muda wote.
Sisi tunaelewa heartbeat ni kitu gani, mapigo ya moyo.
Kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, whatever.
Yes. Ila sasa watu wakazidi kwenda viral zaidi. Wanasema kwamba Aaliyah akaposti vile kuonesha kwamba mimi niko after money. I'm just looking for money. I'm just hustling for money.
Hiyo ndo tafsiri ya nani hiyo?
Ya watu pia.
Ya watu.
Usiseme ni mimi.
Okay. Sasa mimi
Sema kuna hiyo mmoja alinichekesha sana. Ndio mpaka wewe ukaja ukaitengeneza vizuri. Kuna hiyo mmoja aliposti Akaandika eti hawa tumerudiana tarehe 27, tarehe 24 mwezi wa 7.
Tarehe 24 mwezi wa 7.
Ukaniambia hapana, hiyo ni 24/7 bwana, moyo wa Aaliyah unadunda.
Si unajua tena wabongo wana force vitu vikae sawa, eti wamerudiana.
Ila wabongo. Ila Aaliyah nako ni Kiswahili. Kwenye pita pita yangu pia nimepita sana huko mtandaoni. Kuna kitu kakutana nacho. Kuna mmoja alienda, nadhani ni kwenye page ya Aaliyah mwenyewe, akaandika kwamba Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Aaliyah akasema wewe, mimi sio mchovu kiasi hicho.
We.
Akaenda akaijibu ile comment. Kilichoandikwa. Basi tuishie hivyo, lakini maneno mazito.
Mazito eh?
Mazito.
Yanahusiana, hayataki kutajwa hapa.
Hata kama ni wewe ukiyaona.
Tukiaweka filter.
Aliandika tu hivi. Niliruke su hili.
Ile ambalo gumu gumu wewe liruke hilo.
Wanaku ndi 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 ndi. Mnaona watu wakikaa kimya kama ndi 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 yenu. Tuheshimiane ndi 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 ndi. Yaani ukisikia hizo ndi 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 ni matusi ambayo yametajwa.
Okay. Kwa umeweka filter hapo.
Hapo nimeweka filter.
Sawa. Turudi kwenye hiyo kwenye post ya Insta story ya Aaliyah ambayo ameweka kopa lenye fedha. Lakini pia kaandika my heart
Yes. My heartbeat 7.
24/7. Mimi nimeelewa kama anachomaanisha ni moyo wa nani?
Kwani wenyewe moyo unasemaje? Moyo wa yeah.
Moyo wa Aaliyah. Mimi nachokiona mpaka sasa hivi huwezi kumtenganisha Diamond na Aaliyah. Pengine nikwambie tu kitu kimoja. Hata kabla ya Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, mimi naamini Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond kabla ya Zuchu.
Yes. Okay.
I believe that. Yaani naamini hicho kitu kilitokea. Zuchu amekuwa kwenye mahusiano na Diamond baada ya ile pressure ya watu. Watu wanampa pressure Diamond na Zuchu. Hey, huyu mpenzi wako ana date, wana date, wana date. Yaani kuna ile pressure ilikuwa inatengenezwa baina ya Zuchu na Diamond. Yaani kama wawe pamoja. Wala walikuwa wanafanya kazi kama mtu na bosi wake, lakini ile pressure, maneno ya mashabiki, wanaendana, wanapendana. Wao wakaitumia ile kama moja ya tuseme nini, stunt kuitengeneza kwamba okay, sisi tuko pamoja na mashabiki waamini kama sisi tuko pamoja, ili ya kwetu yaende, kwa sababu mashabiki wanapenda sisi tuwe hivi.
Yes.
Inaonekana baada ya kuwa vile ile bondi yao ikatengeneza mahusiano. Yaani ile bondi ya kuigiza tu bwana tufanye stunt ikatengeneza mahusiano real kabisa. Unajua hisia ijifiche. Sasa ni bora uwe na mahusiano na mtu kutoka Ghana, Nigeria ambao unaweza ukadate naye kwa mwezi au wiki mbili afu kaachana naye kwa sababu kila mtu ana biashara zake. Lakini Zuchu imekuwa ni tofauti. Tunakutana Wasafi day and night, tunakutana studio kwa Stukizi kwa Liza day and night. Mimi nyumbani kwetu napajua, kwako mimi napajua Bi Khadija Kopa, mimi naongea naye vizuri. Kwa hiyo ile kutengeneza mwanamke tu ambao utafanya naye show off ya wiki mbili imeshindikana kwa sababu heshima ambayo Diamond amejitengenezea kwa watu wa karibu wa Zuchu na watu wanaofanya nao kazi ni muda wote wanakuwa engaged na Zuchu.
Okay.
Kwa hiyo akashindwa sasa kufanya ile in and out, imeshindikana.
Yeah. Yes. Yeah.
Inabidi afanye nini Diamond? Inabidi ya stick to the plan, akae kwenye plan ya kuwa na Zuchu, lakini kuna ile kubaliana na matukio. Yaani uko sehemu lakini vita, yaani unajua unakula wali nini unasema nini? Wali nyama. Alafu ndio unasikia bunduki, vita, mabomu.
Hiyo ni mbaya, bora ugali dagaa tu.
Kwenye amani. Ndio hicho kinachomkuta Zuchu. Zuchu anakula wali nyama, nje ni Pakistani, Palestina, Israeli, Zuchu.
Wali nyama unanikumbusha. Zuchu. Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo muda wote kuna vita. Sasa kama ile bondi itashindwa kukaa sawa, ni heri, mimi ndio maana nasemaga ni bora watu muweke wazi kuliko kuwa mnatengeneza kitu ili watu waamini. Mwisho wa siku vitu vitawapalia.
Yes.
Kishawapalia mtashindwa kuambia mashabiki zenu. Ndio matukio kila siku yanaendelea, mara hiki mara hiki, unashindwa kuambia watu nini kina happen. Hakuna ndoa. Trust me, Sami.
Tena.
Hakuna ndoa.
D na Z hamna ndoa.
Hakuna ndoa. Trust me, hakuna ndoa. Imetengenezwa tuamini kama kuna ndoa ili wale ambao mashabiki wa Zuchu na Diamond tuwe combined, tutengenezewe njia kwamba hawa watu are married.
Na kumbe nani shabiki wa Zuchu na Diamond?
Mimi nasema yani naongea in majority ya watu ambao we.
Unawakilisha.
Mimi ni shabiki wa kila, mimi msanii yote namkubali.
Mimi ndio nitaka kushangaa.
Ila mahusiano mimi ndo yalikuwaga ananikera.
Wakati nimejua kasa Dogolema fresh yani.
Adolema anajua we. Acha kabisa mambo ya.
Kusheki.
Mambo ya mabwanga.
Afu mguu unapanda juu hivi. Sheri, my baby.
Unakaa ni kivinaji pozi.
Hatari. So ndo hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi mimi sishangai. Zuchu amejichagulia mwenyewe haya maisha.
Maisha ya stress.
Kajichagulia yeye mwenyewe.
Maisha ya pressure. Yaani ni sawa na mtu, sawa, unazunguka alafu sasa unaenda kuchagua kukaa chumba ambacho mvua ikinyesha ni mafuriko. Ndivyo ilivyo kwa Zuchu. Yaani ametoka kwenye chumba kizuri, sio unaelewa. Kaenda kwa chumba chenye nini? Chenye mafuriko, kwa sababu tu anahisi kwamba nikikaa huku ni mbali nitakuwa na amani. Kumbe kule mbali ndio kuna mafuriko. Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano yake na Diamond. Katoka alikotoka akahisi kwamba kwa Diamond kutakuwa kuna raha, kuna amani.
Ndio hivyo.
Hii jamani ajiangalia hao mabebi mamazi wake, kwa nini wote hawajatulia kwenye hilo uhusiano?
Ndo hapo sasa.
Unafikiri wale ni wajinga? Unafikiri Zari mwanamke anajitambua ni mjinga? Au Tanasha mwenyewe fikiri mjinga yule?
Akaona ngoja
Tanasha akusubiri hata mimba ya pili. We shwa!
mapema. Pia tuseme kama Diamond ni mbaya, hatusemi.
Hatusemi, lakini kuna majambo.
Kuna vitu ambavyo wewe kama mwanamke unabidi uvione kabisa hapa.
Ndio maana hata Zari siku alisema Zuchu ni mwanamke ambaye anastahili tuzo.
Ni mvumilivu.
Mvumilivu. Zari yeye anamjua Diamond vizuri. Sasa mimi nahisi ndio mwanamke ambaye anaweza kuwa anamjua Diamond vizuri.
Kwa sababu kaanza naye.
Kuliko hata yule Tanzanian Sweetheart. Kwa hivyo, unajua kumjua ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ameshatoka kwenye ile teenage, ile age ya ujana akaingia kwenye wanaume, ndio mtu ambaye unaweza kumjua huyu ni mtu gani.
Sure.
Kwa hivyo hata Tanzanian Sweetheart alikuwa na Diamond kipindi ambacho Diamond bado kwenye age ya uvulana, sio ya wanaume.
So wanaume.
Sasa hivi ni mwanaume. Kwa hivyo Zari ndo anamjua Diamond vizuri. Maana Zari alivyoona kwamba Zuchu kadumu kwa kipindi chote hiki.
Akasema yes, ape tuzo yake.
Udada no. Ma. Kwa hivyo bwana, sisi mimi kama mimi natamani sana nimshauri kitu Zuchu.
Haya.
Zuchu relax. Ndio sehemu ulikopachagua. Kwa sababu umehisi ndio sehemu unakopata amani, pigania amani yako mama. Fight for your happiness, fight for your peace.
Sishangai sana kuona watu ambao wanafanana situations wakivunjana moyo.
Dabu.
Ni watu ambao wanapeana mioyo kwa sababu wapo katika situation moja. So ya kuvumilia, kuna watu wavumilia machozi yanajaa debe, lakini mpaka leo king'ang'a kang'ang'ania, ng'ang'ana kama kisiki.
Ya kuvumilia.
Lakini iko hivi,
Umemwita Beki.
kama mwanamke, mimi natoa ushauri wangu. Mwanamke upo na mwanaume superstar, he has everything, ana kila kitu.
Yes.
Ana magari, ana nyumba, ana familia nzuri inayomsikiliza mwanaume. Lakini
Na ana mashabiki UK.
na ana mashabiki mpaka UK kila sehemu. Lakini huyo mwanaume haonyeshi upendo kwako. Don't force him.
Yaani upendo ni wa kutafuta.
Yani don't force my dear.
Mimi nimeshashuhudia matukio mengi tu, hao watu wawili wakiwa pamoja. Yaani sometimes mwanamke anaforce amshiki mwanaume.
Yani don't force love.
Kama ile kuna nyingine alikuwa anaforce kama vile amlishe, kuna ile kama hivi kula basi nakulisha nini, unambembeza mtu umlishe. Yaani kama vile unamforce mtu kumuonesha ile, yani kumuonesha upendo. Sio unaelewa, alafu yeye anaupokea kwa kujilazimisha. Hiyo ni mbaya sana.
Kwa sababu pia mwanaume wa aina hiyo anakuwa ana popularity kubwa na watu wengi wanaomtazama, anasafiri kwenye manchi tofauti tofauti, akijionyesha yuko so committed na wewe, akionyesha sana.
Yeah. Yes, of course. Of course.
What if kuna mtu huko anatamani kumpa dili kubwa, lakini kuna vitu anabidi avipitie, inashindikana kwa sababu anajua huyu tayari ana mtu wake.
Of course.
Yaani kuna vitu kwa msanii wa kiume, kuna vitu kwa msanii kwa dunia hii. Dunia ya zamani ilikuwa inawezekana msanii akawa katika mahusiano na mtu wake and then akawa viral. Kwa mdogo Jay-Z na Beyonce, lakini wote walikuwa mastar wakaenda viral.
Yeah.
Ila sasa hivi ukute star wa kiume na wa kike wameenda kwa pamoja hivi mpaka Shumpert yule pale na Teyana Taylor. Shumpert ambaye alikuwa anacheza basket kule Cleveland, alikuwa Cleveland pale. Teyana Taylor mwigizaji mzuri tu, wameenda mahusiano, wameenda na watoto na wameenda, mwisho wa siku pa mwanamke kataka mali, jamaa sasa hivi so broke, ana fedha, wamegawana hela na mwanamke. Maisha yake yamekuwa magumu sasa hivi. Ni ngumu sana kwa mastaa kwa dunia sasa hivi kwenda pamoja hivi, kwa sababu kuna maisha ambayo mmoja wapo atahitajika kutumika kivyovyote vile, na njia ambayo atakayotumika yeye itakufanya wewe uwe na jealous au uone unaumizwa.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku na mahusiano yanaenda up and down, up and down, mwisho wa siku pap, kila mtu anaondoka.
Cut off. Cut off.
Mwisho wa siku kila mtu anaondoka zake. So ndo iko hivyo. Bwana, hii ni Gossip Table, una nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye comment, inakuwa muhimu sana. Una like, una share. Fika Instagram 69Mediatz. Yep, bwana Sami leo kapendeza sana ka drip nini.
Wewe usiniambie.
Ah, Sami ka drip leo watu
Ami noma.
Ah, hatari sana, ingia kama figo fulani hivi amazing.
Amazing. Kwa sababu nimekaa nikasema, mbona nimekaa kama mama mtumishi, hebu ngoja nikabadilike.
Amna, Ah, muda ule.
Muda ule. Muda ule wewe uliniona.
Muda ule nilikuona. Ila sasa hivi umetisha yani.
Dada wa kazi kutoka Kigoma.
Sasa hivi umedrip nini?
Na ile baba alisema analetea ka chips na ka kuku.
Bwana, behind the camera alikuwepo Jungo hapo, Jungo Yeah.
Jungo Grapher, mtu mrefu.
So sisi tuna sign out, lakini hii sio mara ya mwisho tunakuletea gossip nyingi sana. Sisi wana gossip familia kabisa.
Tutarudi tena sisi.
Yeah, mapema sana yani.
Yeah, na tuchelewi.
69Media TZ. Yeah,
the home of entertainment.